Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi kwanza niseme kwamba Simba imekuja na utaratibu mpya kiusajili. Huu utaratibu ili uweze kupata timu ambayo yenye ushindani bora zaidi ili kwamba inahitaji muda. Imecheza msimu wa kwanza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu atakuja na mapendekezo mazuri zaidi ya kuongezea nguvu kikosi kwa wale ambao ni wapya walicheza msimu wa kwanza. Naamini msimu ujao watakuja katika hali ya utofauti. Kwa hiyo nadhani yote hii iko chini ya mikono ya mwalimu na bodi kuweza kumsupport kutimiza mahitaji ya mwalimu, na naamini tutafika.
Unapozungumza kwamba utaratibu mpya wa usajili, utaratibu mpya kivipi?
Ya, unajua kama kuna makosa yalifanyika, maana yake ni kwamba bodi itakaa chini, ita review, alafu pale ambapo inaona kwamba hapakuwa sawa itasawazisha.
Hauoni kana kwamba hakuna viongozi sahihi wenye jicho la kutazama wachezaji bora?
Unajua eneo hilo ni eneo la kiufundi na ni eneo la mwalimu. Kwa hiyo mi naamini kabisa kwamba kuna viongozi, kuna kamati za usajili. Kama kuna mapungufu, mi naamini kwamba watatafuta watu wengine. Uongozi utaona, wenye bodi itaangalia, itaona kama kuna sababu ya kuongezea nguvu kamati, ili jicho la kamati liwe lina ni kali zaidi katika kutafuta wachezaji wenye uwezo.
Je, nyinyi viongozi ambao mara nyingi mmekuwa mkifanya vizuri, mnashirikishwa pia kwenye eneo hilo kwa klabu?
Yeah, sasa kwanza unataka ufahamu kwamba Simba ni pana na watu wengi, na sisi viongozi wa zamani, mimi kwa mfano, mimi nipo kwenye kamati, nipo kwenye ile wanaita ni baraza au bodi ya ushauri. Kwa hiyo kwa nafasi yetu tunapohitajika bado kwa tuko nje na tunafuatilia, tunapata nafasi bado ya kuongea na viongozi na kuweza kuwaambia, kuwapa maoni yetu katika nia ya kuboresha zaidi.
Kumekuwa na taarifa kwamba leo mngetaraji kukutana na mwekezaji kwa ajili ya kutoa ushauri. Je, mmeketi na mwekezaji?
Ya, nafahamu mimi bahati mbaya nilikuwa mbali kidogo, lakini naamini kikao kimefanyika na kama kuna mambo ya msingi ya ushauri itakayo imetoka. Sasa unajua sisi level yetu ni ya ushauri, kazi yetu ushauri tu. Sasa washauriwa wanapokea, wanachakata, wanajadili ili iweze kuwasaidia katika mikakati yao ya mbeleni.
Okay, na lipi neno lako kwa mashabiki na wanachama klabu ya soka ya Simba kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa?
Tusivurugane. Tunajenga nyumba moja, hatupaswi kugawana vitu. Tunahitaji utulivu, na naamini viongozi wamesikia kelele pamoja na kilio cha mashabiki na wanachama. Naamini watakaa chini na kuangalia njia bora ya kuweza kuboresha ili msimu ujao turudi kitofauti. Kwa hiyo bado lazima tuamini, kwa sababu hatuna watu wengine zaidi ya wao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.